Mimi napenda mwanamke mwenye heshima. Napenda mwanamke ambaye anajua thamani ya mapenzi. Yeah. Lakini napenda mwanamke wa romantic. Cha mwisho, kiacha hivyo vingine ambavyo sitaki kuvisema, napenda mwanamke anayedeka. Kwa sababu napenda kudekeza.
Bwana, heri ya mwaka mpya kwa wewe mwanafamilia wa YouTube channel ya Nyundo TV. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mambo yako yalienda sawa bin sawia kwa mwaka 2024, tuseme asante Mwenyezi Mungu kwa hayo mema ambayo amekutendea. Lakini kama ni miongoni mwa watu ambao kuna namna fulani hivi mambo ya kwenda, tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu. Huenda 2025 ukawa mwaka bora sana kwako. Huu ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha tangu 2024, mazungumzo na wasanii ambao kwa hakika ungetamani kuwatazama ama kuwasikiliza kuhusiana na yale mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Nikwambie tu ya kwamba leo nimekitananga mpaka iliyopo kambi ya RK Movies, moja kati ya familia ambazo kwa sasa inafanya vizuri sana kwa upande wa tamthilia kunako YouTube channel. Tayari nimeshazungumza na baadhi ya wasanii wengine, lakini this time nazungumza na mkurugenzi ambaye ni RK mwenyewe, atuambie ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuweza kufikia hapa ambapo walipo, imekuwa ni rahisi kiasi gani kuweza kukusanya familia kubwa ya watu wale. Bwana, RK Movies na watu wengi, nikisema ni wahesabu hapa ni wengi sana. Mimi nilikuwa na hesabu wanawake ambao walikuwa wametembea nao ndugu yangu Benli kwenye tamthilia ile ya Siri ya Huba, kama sio 8 au 9 kuanzia kwanza mpaka wa mwisho. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuweza kuwakusanya watu kama vile? Karibu.
Tukizungumzia kwenye kukusanya watu, unamaanisha wasanii, si ndio? Ya, wasanii mimi huwa na utaratibu mmoja. Napenda kumfanyia msanii interview kabla hajaja kushuti. Na kwa sasa hivi kwa sababu tunajulikana, huwa natumia mfumo wa kuposti. Kwa hiyo nikiposti watu wanaona, wanafuata maelekezo, wanafika sehemu ya kufanyia interview, wanafanya interview, na nikiona muonekano wao unaendana na kile ambacho tunakifanya, basi nawapa nafasi wanacheza.
Sawa, tumeanzia mbele tunarudi nyuma. RK Movies ni jina ya kampuni niseme. RK ni jina lako ama RK ni kifupi cha neno gani?
RK ni kirefu cha Revocatus Kelvin. Ya, kwa hiyo ni jina langu hilo hilo ambalo nilipewa na wazazi wangu. Kwa hiyo niliamua tu kulifupisha na nikaona ni zuri, lina sound kulitumia kwenye sanaa. Yeah.
Ni mwenyeji wapi, mkoa gani, na ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya baba na mama yangu. Yeah, mimi ndio mtoto wa kwanza, lakini mimi ni mtu wa Mwanza. Ukerewe.
Wa kwanza kwenye wangapi mbele wanakufuatia?
Tuko wanne. Wanawake wawili, wanaume wawili.
Kwenye hao waliobaki kuna mwingine yote ambaye anafuata nyayo zako?
Hapana, bado sijaona yoyote, lakini kuna mdogo wangu wa mwisho, huyo ndo naona kichwa chake kidogo kimechangamka.
Kimekaa kisanii.
Kimekaa kisanii sana. Na kwa hiyo kama atakuwa katika upande huu, basi itakuwa ni rahisi, nitampa nafasi.
Kwa ufupi sana, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye sanaa ya uigizaji, ama ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kufikia hapa ambapo ulipo kwa sasa?
Kila kitu kina ugumu wake. Mara ya kwanza nakumbuka nilimwambiaga mama yangu. Yeah, nilimwambia mama yangu mimi napenda sana kuigiza. Lakini mama yangu alikuwa tayari ashaniona kama napenda kuigiza. Kwa hiyo akawa tu anaona kama vile natania, naongea kama utani. Lakini kumbe mimi nilikuwa niko serious na kile ninachokisema. Kwa hiyo baadaye sasa tukaanza kufanya maigizo sisi wenyewe tukiwa watoto. Tukawa tunacheza mimi na rafiki zangu. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Frederick. Huyo nafikiri ndio aliniweka katika, yani aliniweka katika wakati ambao nilijijua kwamba naweza nikaigiza. Yeah. Kwa hiyo tukawa tunaandaa story, tunaigiza sisi wenyewe. Na mimi nacheza ile kibaba mama. Tumetokea huko. Kwa hiyo baadaye nilipofika darasa la 7 nikaona hiki kitu kiko very serious.
Wakati mpo Mwanza.
Yeah. Kwa hiyo sasa baadaye nilipofanya mtihani wa darasa la 7, nilipoenda sekondari nilihama, nilikuja kusoma Morogoro. Sasa nilipokuja Morogoro nikasema hii kitu nikisema nifanye na wakati nasoma Kuna namna inaweza ikanichanganya au mtu anaweza asinielewe. Kwa hiyo nikaamua kusitisha kwanza masuala ya kuigiza. Nikasitisha, na hata shuleni nilikuwa sijawahi kuigiza wala kuonyesha chochote kinachohusiana na kuigiza. Nilikuwa tu nafanya mazoezi mimi mwenyewe ndani. Ya, watu wengine walikuwa wanafanya maigizo pale shule. Nikawa nawaangalia, kuna muda natamani kama ningekuwepo. Lakini baadaye nikasema wacha nitulie kwanza. Sasa kuja kumaliza form 4, kitu pekee kilichokuwa kichwani mwangu ni kuigiza. Hamna kitu kingine.
Unazungumzia mwaka gani hapo?
Hapo ilikuwa 2017. Na kwa hiyo 2018 nikasema nianze rasmi kwanza masuala ya kuigiza. Kwa nakumbuka nilikuja Dar, nilikuja kwa babangu mkubwa Pugu sekondari. Sasa nilipokuja hapo nikamwambia mzee wangu, bana mimi nataka nifanye 1 2 3. Japo yeye target yake alitaka nipeleke chuo cha uhasibu. Mimi nikasema hapana, tapoteza muda.
Chuo unataka kuigiza.
Kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua. Yaani unajua ni kama vile kitu ambacho ni kama mtu unavyokuwa unampenda mtu, alafu unajizuia kumwambia. Ya, kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinanivuta sana. Kila nikikaa mimi naanza kuigiza tu, nikikaa naanza kuigiza. Yaani mimi niko radhi nikianza kufanya mazoezi hata nisile. Fanya mazoezi tu ya kuigiza. Kwa hiyo nilikuwa hivyo. Sasa nikaona nikisema tena niende shule, tazidi kupoteza muda. Kwa hiyo nikamwambia mzee, bana mimi maamuzi yangu sasa hivi sitaki kusoma. Nataka niigize. Kelele zikaanza. Nafikiri karibia ukoo mzima walinijaji yani kwamba kwa nini unakataa kusoma? Nikamwambia hapana, unajua haya maisha kila mtu ana kitu chake. Na ukitambua kipawa chako ni kipi, basi haraka iwezekanavyo usipoteze muda, fanyie kazi. Kwa mimi nilichokifanya ni hicho, nikaamua hivyo, wakapiga kelele, nikasema si okay, nilikuwa sina hata 100. Nikawa naanza kuhangaika sasa kutafuta sehemu ambapo naweza nikaigiza kwenye kundi, nikajiunga na kundi moja. Nakumbuka ile kundi tukafanya kama miezi mitatu minne hivi, wakawa wamenifukuza. Na walinifukuza kwa sababu ya kusifiwa. Kwa sababu unajua mtu mwenye kipaji alafu ana hasira. Unajua kuna ile una kipaji alafu una hasira.
Unataka watu waone.
Ya, unataka watu waone. Hicho kitu ndo kiliwakwaza. Na nikaonekana ni mimi nina spirit kubwa kuliko anayeendesha kundi au kampuni. Kwa sasa wakaona like hapana, wewe nenda kajitegemea. Kweli niliondoka nikasema hamna shida, kwa sababu nimeshapata mwanga, ngoja nianze mwenyewe. Basi nikaanza kutengeneza story zangu, nikaanza kuandika script zangu, kwa naziandaa. Kuna siku nikakutana na watu wakaniambia wanajihusisha masuala ya sanaa, wana vifaa. Nikasema hapa hapa. Nakumbuka nilitafuta budget ya kama 100,000 hivi. Nitafuta 100,000, nilivyoipata ile hela sikununua hata pipi. Nikaiweka yote kwenye kuigiza. Kashuti ile filamu ilikufa. Mara haikutoka, mara materials sijui yameharibika, mara yani kara walivyoshuti nikaona kabisa hapana.
Kwa maana ya kwamba haikutoka.
Yaani mimi nilikuwa mdogo lakini nilikuwa naona kwa kiwango kile siwezi kushuti kazi mbovu kiasi hicho.
Labda na wao walikuwa wanajifunza kupitia wewe.
Yaani wao wenyewe walikuwa bado ni wako chini. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho nakipenda, nikawa natamani kupata kitu kizuri. Yaani mimi nilikuwa sitaki kuanza chini. Nilikuwa nataka kuanzia juu.
Naona kama ungekuwa ni mtu ambaye ndio hivyo tu msanii angekubali na ile, baadaye ya pili ndio afanye nzuri zaidi.
Yeah. Mimi nilifanya mara tatu.
Ya kwanza hujaipenda, pili hujaipenda.
Ya tatu ndo nika kona at least ilikuwa inaitwa Kiume.
Kiume.
Yeah.
Nimekumbuka.
Ya Kiume ndo niliona imekaa. Na hata watu niliowashirikisha walinisikiliza. Kwa sababu nakumbuka tulikaa kama mwezi mmoja hivi tunafanya mazoezi. Script niliziandika, zilivyokamilika tukaanza kufanya mazoezi. Mwezi mzima ukakata. Mpaka wale watu nikawa naona sasa wanataka kukata tamaa. Ila mimi nikamwambia tulieni, kwa sababu kitu tunachokifanya unaweza ukafanya kazi nyingi lakini zisiwe na maana.
Kila siku mazoezi.
Lakini ukafanya kazi yako hiyo tu ikaenda.
Nikaenda.
Na kweli nashukuru Mungu, baada ya kutoka ile Kiume watu waliipenda sana. Nilipostiki kipande kimoja TikTok. Kuanzia hapo, yani unasema gari ndo likawaka pale. Safari ikaanza.
Kwa kifupi, mimi nimetazama Kiume.
Part 1 ina viewers kama 800,000, part 2 ina viewers kama 900,000 hivi. Inakaribia milioni. Kwanza hongera kwa hilo. Na part Kiume mmekuwa kuna characters kama wanne ambao ni wewe, kuna Jackie pamoja na Bosi Mchawi. Tuangalie kwa kifupi hawa watu uliweza kuwa join vipi kwenye familia yako.
Bosi Mchawi nakumbuka mara ya kwanza nilikutana naye kwenye group tu. Sasa nikawa nimependa spirit. Yaani nikamwona ni mtu ambaye anapambana. Alafu ana moyo wa kufanya. Kwa mara ya kwanza nikamshirikisha kwenye movie yangu moja ambayo na yenyewe ilikufa, alicheza sini moja. Kutoka kwenye ile sini nikamwambia wewe unaweza ukafanya vizuri kama ukiamua. Kwa hiyo akasema, nilivyozungumza naye akasema mimi niko tayari brother. Kwa hiyo nikaandika script, nikampa script, na ndio ilikuwa mara ya kwanza kutumia mfumo wa dialogue kwa sababu yeye alikuwa amezoea tu kucheza free dialogue. Nikamwambia hapana, huu mfumo ndio professional. Na ukizoea kukaa katika mfumo huu utakuwa msanii mkubwa sana.
Kwamba huyu anaongea, huyu anasubiri, huyu anaongea.
Yeah. Kwa hiyo akaanza kusoma script, ndo tukaanza kufanya mazoezi. Jackie naye ni hivyo hivyo. Na nilimkuta kwenye kundi la watu, nikamwona na spirit. Alafu nikapenda jinsi alivyo, yani ni msichana fulani msikivu. Alafu ana akili. Kwa mimi nilivyoona vile nikaona hawa watu wenye akili ndo watu wa kufanya nao kazi. Nikamwambia bwana, naomba tufanye kazi yangu hii. Akasema sawa, kazi yako ikoje? Mimi sijawahi kuigiza. Nikamwambia nitakufundisha mwenyewe kuigiza. Akacheka tu akasema, mimi bwana siwezi. Nikamwambia hapana, unaweza kuigiza. Wewe nisikilize mimi. Kweli nikakaa naye chini, ndio tukaanza kufanya mazoezi, nikaanza kumwambia mifumo, utakucheza hivi, cheza hivi, ukitaka kuwavutie watu kuna hiki, kuna tone hizi. Nikawa yaani tumeelekezana vitu vingi. Kwa tulivyokuja kutoka hivyo tukafanya Kiume. Kiume imenyoka.
Okay.
Tumeshuti watu watatu.
Unaiona.
Wakasema, sasa movie gani watu watatu? Nikamwambia tulieni. Mimi nilitaka watu watatu ambao wamenyoka. Kwa na mimi ni kutaka ku approve watu kwamba sio filamu lazima ijae watu wengi.
Of course.
Yeah, nikafanya watu watatu, episode ya pili nikafanya watu wanne. Yeah.
Ongezeka nani ya pili?
Ya pili aliongezeka shemeji, mama, ya aliongezeka mamangu na mamake.
Mama? Sio mama. Au ulipata mpenzi wako bwana?
Ya pili yes, nilipata mpenzi wangu afu aliongezeka mama na mama yake tena, mamangu mimi na mama yake nani, Bosi Mchawi. Yeah.
Sawa. Kipindi chote hiki ambacho unafanya mazoezi kuanzia pale primary alafu uka stop kidogo ukaendelea na shule, ulikuwa unamtazama nani? Kuna mtu ambaye ukimwangalia unasema kwamba mimi nataka nipite kama huyu anavyopita, ama ulizaliwa tu kwamba ukawa na melodi yako, mimi ni msanii nitapita hivi?
Mimi ni msanii ambaye nilikuwa najifunza kwa wasanii wengi, sio mmoja. Na mimi nilishakataa kuwa na role model. Yeah. Yaani kama ambavyo wengine ni wasanii wakubwa wanapata ma role model, basi hata mimi natamani kuwa msanii mkubwa ambaye niwe role model wa watu. Yeah, sio mimi niwe role model wa mtu. Yeah, hiyo
Mtu akikutazama hivi, akikutazama the way ulivyo, vile unavyoongea, ni mtu fulani hivi mpole, kama mlokole, kama ni mtu ambaye kalelewa kwenye mazingira fulani hivi ambayo yamepoa. Ni kwa nini ipo hivyo ama ndio hivyo ndio ulivyo hivyo?
mimi ni mpole lakini ni mtundu sana.
Pole na utundu inakuwaje sasa?
Yaani nikisema mpole, nilivyokuwa mdogo nilikuwa ninaonyesha utundu wangu sana. Lakini nilivyokuwa mtu mzima kuna namna fulani akili imekua. Kwa yule utoto utoto sijui kucheza cheza nini sina. Lakini tukija kwenye movie, mimi ni mtundu vibaya mno na sijawaonyesha watu upande wangu wa pili.
Mbona movie zako zote wewe umepoa tu.
Ya, nimepoa kwa sababu watu wameanza wakanipenda. Sasa nataka tuende kwanza, tuende kidogo. Ile ikifika sehemu nitawachenjia. Mtu asishangae. Mtu asishangae kuona Rakena anacheza ni mjanja, anacheza ni mtu fulani hivi hivyo. Sitaki kusema ni mtu gani, lakini watu itakuwa ni surprise kwa watu.
Siri ya Huba, nafasi ambayo amecheza Benly. Tugeuze sasa Benly awe RK, RK awe Benly. Unaweza kuvaa vile vitu vyake?
Mara mbili yake. Ni mara mbili brother. Yaani mimi ni msanii ambaye sijui nisemeje. Sipendagi kujisema sana. Yaani sipendagi kuweka wazi uwezo wangu na tabia yangu.
Lakini mimi tu watu wajue tu kwamba mimi ni mtu ambaye ndio nimelelewa katika maadili mema, mimi ni Mkristo, nimelelewa katika maadili ya Kiromani. Kwa hiyo tabia niliyofundishwa ni tabia nzuri sana, na ninashukuru na ninajivunia kuwa MRC. Haijalishi watu wanaongea nini au watasema nini kuhusiana na dini yangu, lakini naipenda dini yangu kwa sababu imenifanya niwe hivi nilivyo. Huenda ningekuwa mtundu sana, huenda hata ningekuwa mtu mbaya, lakini dini yangu imenifunza vizuri, imenifunza kuheshimu watu, imenifunza kuwa msikivu, lakini pia imenifunza kuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo mimi nina hofu ya Mungu sana, alafu nampenda sana Mungu na huwa ninasali, ndio kitu, ndio asili yangu. Lakini tukija kwenye upande wa kusema labda mimi ni sio mpole, mimi ukitaka kujua upande wangu wa pili ni chokoze. Mimi ni hatari sana. Kwanza naongea mno.
Wewe ni mpole, alafu pia wewe umesema unaongea sana. Mnapokuwa kambini, mnapokuwa location kwa wasanii wako, kitu gani ambacho wasanii wako wakikufanya huwa unaghadhibika zaidi?
Userious wa kazi. Yaani nachukia nikiona msanii analeta mchezo wakati tunashuti. Na huwa mudi nakata, naweza nikakaa chini nikalala kwanza. Kwa sababu sipendagi. Unajua kitu nakipenda alafu una ndoto nacho na unaona unaenda wapi. Alafu mtu anapokuja location hajashika script au anacheza tofauti na ninavyomuelekeza, basi kuna uwezekano mkubwa sana hata wa kumfukuza. Sipendi upumbavu kwenye kazi.
Ushawahi kufukuza watu bwana, wewe ondoka tuache?
Yeah, nishakumtimua mtu tena sio mmoja. Yeah, nakumbuka tulikuwa tunashoot akaja akaanza kufanya utani, nikamwambia bana, hebu ni muda wa kushuti, naomba tufanye kazi, usilete ujinga. Lakini ni kama vile hakunielewa, ni kama akawa ananichukulia poa. Alafu nikikumbuka nilipotoka na kule ninakokwenda ni bado safari yangu ni ndefu, nikaona huyu ananichelewesha. Kwa nikamuita tu pembeni, nikampa nauli, nikamwambia rudi. Ya, na kuna siku wasanii wote walikuja kushuti, tumepanga tunaingia saa 2 kushuti, wao wakaja saa 5.
Masaa matatu mbele.
Kwa nilichokifanya kwanza nikawa disappointed sana, nikasema hapa hata nikisema nifanye kazi, kwa sababu mimi ndio director, kwa nikisema nifanye kazi, kazi lazima itakuwa mbovu. Nikarudisha nyumbani wote, nikamwambia nendeni nyumbani, mkijisikia kuja kushuti mkiwa serious mtanipigia simu. Yeah.
2024 tumemaliza. Natamani nifahamu kwa RK ambaye tumemtazama kwenye Siri ya Huba, ni asilimia ngapi ameshatuonesha kile ambacho Mungu amembariki kwa mwaka huu ambao uliopita?
10% kati ya 90. Yeah. Bado nina kazi. Alafu yani watu ambacho hawajui ni kwamba kuna watu wanajua. Yani kuna watu wanajua huyu ni nani. Yeah, japo upande huu sitaki kujisema sana, ila nina kazi, kazi zipo. Yani ni kazi za dunia naweza nikasema. Yeah, twende taratibu tu. Tusiharakishe vitu.
Okay.
Twende taratibu. Watu waendelee tu kufuatilia na wasichoki, kwa sababu yani labda nife kwa kweli. Kazi nilizo nazo kichwani nimeshafanya asilimia mpaka sasa hivi nimefanya series ngapi? Nimefanya kazi tatu tu.
Kwa zile ambazo unazo kichwani.
Tatu tu. Sasa nimefanya Siri ya Huba, nimefanya Wrong House, nimefanya Bosi Mchawi, nimefanya Kiume 4. 4 tu.
Hizi zote director mwenyewe, mtunga story mwenyewe.
Yeah, mimi ndo director katika hizo nani zote na mimi ndo mwandishi wa script. Yeah.
Hongera kwa hili.
Asante sana. Asante sana.
Watu wanakuambiaga kwamba unafanana nani? Kabla mimi sijasema yule ambaye namkusudia kichwani mwangu. Kuna mtu ambaye vile ambavyo unapokuwa unaongea, unapokuwa una act, huyu mbona kama fulani huyu?
Unajua mimi nawachanganya watu. Mimi kuna muda ukikaa hivi, jinsi nilivyoanza sasa mpaka sasa hivi, kuna watu walianza kanifananisha na msanii gani? Kuna msanii sijui alikuwa anaitwa nani, msanii wa zamani kidogo. Wakatoka hapo wakaanza kunifananisha na marehemu Steven Kanumba.
Wakatoka hapo wakaanza kunifananisha na Shah Rukh Khan. Nimetoka hapo wananifananisha na kuna msanii mwingine yuko nje anaitwa sijui nani, jina lake nimelisahau. Yeah, yani wakawa wananifananisha hivi. Lakini mimi sifanani na msanii yoyote duniani.
Kati yao
Yoyote. Ukitaka kuamini kinachokwambia, chukua video ya msanii unayetaka unayenifananisha naye, alafu play. Iangalie kwa muda wa dakika 5. Alafu play na ya kwangu iangalie kwa muda wa dakika 5. Kuna kitu kikubwa sana utakiona cha utofauti.
cha tofauti.
Yeah. Ila kwa haraka haraka ukiangalia unaweza kusema huyu mtu fulani. Na nawachanganya hivyo kwa sababu mimi nabeba uwezo wa hao wasanii wote. Yeah.
Kwa maana wote uliowataja hao, maana wa chini yako.
Yaani sio watu kwa chini yangu, yani jinsi ninavyocheza.
Cha huyu cha huyu umekusanya pamoja.
Yani sio nimechukua kwamba nini jinsi nilivyocheza.
Unacheza kama Kanumba.
Yani watu wanaona kama mbona kama mtu fulani. Afu mbona kama mtu fulani.
Itabadilika.
Kwa yani inawachanganya. Kwa sasa mwisho wa siku inabidi waelewe tu kwamba mimi ni RK, sio mtu mwingine.
Sasa umezungumzia swala la kufananishwa na Shah Rukh Khan hapo. Kuna sehemu ulimwambia mtu nakupenda Kihindi. Unakumbuka kwenye Siri ya Huba. Ulimwambia, ulisemaje ile?
Mujhe tumse pyar hai.
Maana yake
Nakupenda sana.
Huwa hii lugha umejifunza unaiweza kifupi.
Nilijifunza, sio mimi lugha sijui kiukweli, sio muongo, lakini iliponibidi nilibidi nianze kujifunza.
Comment zipoje? Fahamu kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana comment mara baada ya kuweza kuposti kazi. Comment zenye kukuhusu wewe na karakta yako na usanii wako pamoja na DM. Bila shaka kuna watu ambao wanakufuataga DM.
Ya, labda nizungumzie DM comment, mimi sio msomaji. Ya, mara chache sana huwa nasoma comment, na comment ambazo nazisoma ni nikipost muda huo huo mtu akicomment naiona. Ya, lakini zingine zikipita siku mbili siku tatu na nakuwa ni uvivu kidogo kuzisoma. Ya, hizo ni comment. Upande wa DM, DM ziko nyingi. DM ziko nyingi, karibia 10,000. Yaani karibia 10,000 DM zipo.
Na wewe kusoma zote.
Siwezi, yani unakuta nikisoma ni yani ni mtu anibahatishi muda huo naingia tu na ametuma message. Hapo naweza nikaiona na nikamjibu. Yeah.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu sikutaka ni kuingize moja kwa moja, nilitaka uingie mwenyewe. Point yangu ni kwamba aina ya tamthilia ambayo kwa sasa hivi ipo sokoni, Siri ya Huba, ni tamthilia ambayo imesheheni mapenzi, drama, characters ambao wameshiriki mule ni vijana ambao kwa hakika ni wa moto. Kila mtu amevaa uhusika wake. Kama mwanamke Changudoa amevaa Changudoa, kama mwanamke wa kusoma amevaa, yani kila mtu amestahiki pale ambapo amewekwa. Nitamani nifahamu vile ambavyo watu wanakuchukulia. RK ni mtu mpole kwenye tamthilia, na mapenzi ya dhati. Tumeona vile ambavyo una demand mahusiano yako na Jackie. Wanawake, wadada wanavutiwa vipi na wewe kiasi kwamba ile kuja DM wanakusifia kwamba you good thing, au kwamba maana yake wanakuambia mambo mengine ambayo tofauti na haya?
Yaani kiukweli DM nyingi, 90% ya DM ni zimeandikwa na kupenda RK. Ya, nyingi sana. Na asilimia nyingi wanaonitafuta ni wadada. So hizo zipo naziona sana, lakini kitu nilichokuja kukigundua ni kwamba ni kwa sababu mimi ni character naibeba na jinsi ninavyocheza, nacheza like nambembeleza sana mwanamke, zile ninavyocheza na mjali mwanamke, basi wanawake wengi wanaoni DM, yani hasa wasichana, wanatamani kupata maneno fulani ya mapenzi, wanatamani kubembelezwa, ya wanatamani kupendwa pia. Kwa unakuta mtu ananitafuta anataka hiyo nafasi. Ya.
Kwani kikawaida huwa unafanyaje hivi kwa huyo ambaye ulikuwa naye?
Mimi kiukweli nikipenda nimependa. Ya, na nikimpenda mtu anajua kwa matendo yangu. Ya, naongea pia, lakini matendo ndo kitu pekee ambacho nakionyesha kwa mtu ninayempenda. Na kitokea simpendi mtu atajua tu matendo yangu pia yanajionyesha.
Watazamaji wanatazama hivyo, wanatamani wafahamu RK ana mpenzi.
Mimi nakumbuka hata kwenye interview yangu nilishai kuzungumza Sipendi kuongea kwamba niko kwenye mahusiano au sipo. Yeah. Yaani sipendi kuweka wazi kwamba nina mahusiano au sina.
Kwa nini? Kwa nini?
Kutokana na jinsi ambavyo nimefundishwa. Unajua mimi nimefundishwa kwamba ili uhalalishe kwamba una mahusiano lazima uwe umeshafunga ndoa. Kwa mimi nikisema nina mahusiano naweza nikaanza kupigiwa simu na wachungaji. Anza kuuliza, vipi kijana, kumbe tayari umeshaoa na tayari na hivyo. Alafu ni vitu ambavyo hawapendi kuniona nikiwa vile. Ya, kwa hiyo siwezi kusema nina mahusiano au sina.
Lakini kwa lika hili ujana huu maana yake ni ndoa lazima ije kutokea kwa uwezo wa Mungu, siku kadhaa, ama miezi kadhaa, ama miaka kadhaa. Lazima kuna namna fulani hivi ya mtu kukubaliana naye kuingia kwenye situation kama hiyo. Kuna watu wanaamini kama sio yeye lazima atakuwa yeye, huenda wanahitaji hiyo nafasi. Inaweza kawa ni tiba jibu lako kwao.
Ya, kiukweli mimi nilishasema kwamba siku nikioa au siku nikiwa na mchumba nataka nimtambulishe kwa wazazi wangu, basi watu watamjua, nitamweka wazi. Ya, lakini sasa hivi kiukweli siwezi kusema kwamba mpenzi wangu ni fulani au mpenzi wangu ni huyu, hapana.
Yupo bwana.
Sijui anaweza kuwepo au hayupo.
Nimekutana na comment watu wanasema kwamba vile ambavyo unaigiza na JACK, amekuwa ni mtu ambaye umesema ametoka naye mbali tangu huko kwenye kiumeni kwenye nini, mkaribu sana. Yaani ni watu ambao watu wanasema kama si kuigiza tu kuna namna yote nyingine ambayo ipo pale. Kuna element zozote, some particles zinazoonyesha kwamba una mahusiano na JACK?
Nafikiri ni kwa sababu ya kuigiza tu. Yeah, lakini kusema kwamba kuna mahusiano hapana. Yeah, hiyo walishasema hata kwa IRENE walisema kwamba IRENE ni mwanamke wangu na nini. Lakini kiuhalisia mimi sina mahusiano na IRENE. Yeah.
Wala JACK.
Wala JACK.
Ni mwanamke design gani kwako anaweza akawa anastahiki kuwa naye, kuingia naye kwenye ndoa sasa?
Siwezi kuzisema sifa zote, lakini mimi napenda mwanamke mwenye heshima. Napenda mwanamke ambaye anajua thamani ya mapenzi. Yeah. Lakini napenda mwanamke wa romantic. Cha mwisho, kiacha hivyo vingine ambavyo sitaki kuvisema, napenda mwanamke anayedeka. Kwa sababu napenda kudekeza. Yeah.
Bwana mtazamaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, niliuliza swali hapa. RK, vitu gani ambavyo anavipenda kwa mwanamke ambaye itakuwa rasmi sasa kuingia naye kwenye ndoa kiasi kwamba hata wachungaji wakisikia hawezi kupiga simu? Kwanza alisema mwenye hekima kama sikosei, anayejua mapenzi kama sikosei, mapenzi nini mimi sijui, anayejua thamani ya mapenzi.
Ndio thamani ya mapenzi.
Alafu akasema aliyekuwa romantic, anayedeka, sio maana yake kudeka kumbe ina mata.
Ya kwangu, lakini mimi napenda mwanamke anayedeka sana. Kwa sababu mimi napenda sana kudekeza. Yeah.
Tutarajie kukuona kila siku kwenye hizi romantic movies, kwenye RK movies, ama kuna design nyingine unaweza ukaja kutuletea?
Yeah, nitacheza vingine. Kazi zipo nyingi na kuna kazi zingine zitakuwa hazihusiani kabisa na mapenzi. Yeah, hazihusiani kabisa. Zitakuwa ni kazi ambazo ni kama unavyoiona Wrong House. Yeah. Kuna series nyingine zitakuja ambazo hazihusiani na mapenzi. Japo kwenye love story nafanya yani napenda kuonyesha. Yeah, napenda kufundisha. Jua asilimia nyingi wanawake wengi wanapenda kubembelezwa sana. Yeah, kwa hiyo nitafanya series zingine kwa mtazamo mwingine na kwa karakta nyingine, lakini kwenye mapenzi lazima nitakuwa nagusia tu.
Sawa, nataka tuzungumzie Siri ya Huba japo kwa uchache. Moja kati ya tamthilia pekee ambayo imenifanya mimi nikutafute RK, tuzungumze. Kipi ambacho ulikiwaza mpaka ukaja na ile idea ya Siri ya Huba?
Siri ya Huba, kuna kitu niliwaza, kuna tukio niliona, ni tukio ambalo lilitokea. Kwa hiyo nikachukua tukio kama lilivyo. Pale ilivyokuwa inaanza ile, ni tukio la kweli kabisa.
Ilitokea wapi ama ilimtokea nani?
Mpaka yani kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 15 hivi.
Ni uhalisia, yani kuna uhalisia 80%.
Ulipata wapi uhalisia?
Kuna maisha fulani niliona rafiki yangu anayapitia. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa sababu naigiza na ni vitu ambavyo vinatakiwa watu wavione, basi nikaamua kutengeneza hiyo idea. Yeah.
Mpaka sasa umefanikiwa?
Nimefanikiwa kwa 90%.
Kwa maana kwamba zilizobaki ni kwenye episode zijazo, maana yake nini?
Stori yangu haijaenda nilivyokuwa nimepanga. Kwa sababu kuna mfano kama JACK ameondoka, ni kweli amesafiri, hayupo. Kwa hiyo imebidi nibadilishe. Kwa hiyo tayari ameshanitoa.
Kuna watu wameondoka. Kwa maana kwamba hujafanikiwa kutimiza kile ambacho ulikitarajia.
Yeah. Lakini kama singeondoka maana yake ingeendelea vile vile. Yeah.
Sawa, tumeona season ya kwanza imeshaisha mpaka kwenye episode ya 35 kama sikosei. Tutarajie nini kwenye kazi inayofuata sasa?
Nafikiri mwaka umeanza. Mwaka umeanza, watu wasubirie tu. Yaani ni siku chache sana zijazo. Siri ya Huba season 2 itaanza kuruka na itakuja katika mtazamo mpya kabisa. Yeah.
Mtazamo mpya maana yake nini hapa?
Yaani itakuja tofauti na watu wanavyofikiria. Yaani itakuja na ladha nyingine tofauti.
Lakini haitaboa.
Haitaboa, itakuwa ni nzuri. Yaani tumejaribu kuitengeneza katika namna ambayo itaendelea kuwafunza watu, itaendelea kuwaonyesha maisha halisi ya watu wanavyotoka sehemu fulani kuelekea sehemu fulani.
Benli ameibiwa vitu vya ndani vyote, kwa maana kwamba amesafishwa. Sababu ya msingi ni kutokuwepo na mlinzi ndani. Mara nyingi tumeona Benli anapokuwa hayupo, wewe unakuwepo nyumbani. Tutarajie wewe kurudi kwa Benli, maisha mengine yaendelee ama nini kitaendelea?
Nafikiri ulibaki fumbo. Yeah. Hiyo iwe surprise kwa watazamaji, lakini tu wasubirie kwa hamu. Kazi inakuja na inakuja kwa uzito mwingine. Naam.
Swali la mwisho, ukimtazama JACK na IRENE, unahisi yupi ambaye anaendana na RK pale?
Katika wale wawili? Hapana. Hayupo. Hamna. Yaani labda, lakini sijui. Yaani kidogo sana labda JACK.
Hivi IRENE umpendi kabisa?
Sio kwamba simpendi kabisa, ila tayari tupo katika yani tuseme tupo katika urafiki zaidi kuliko kitu kingine.
Si ulimshawishi au ulitumwa?
Ya, kwa hiyo hata hizi kusema labda na hisia nazo za mapenzi, hapana, sina hisia za mapenzi na IRENE.
Kwa sababu ya muda nilitamani nikuulize, ulishawahi kuconvert rafiki kwa mpenzi kwenye maisha ya kawaida?
Ya, isha kutokea mara moja tu lakini.
Bana, mimi nashukuru kwa muda wako, ila naomba sasa next time kama tutapata nafasi mzee, simu ziite. Sio tunapiga simu tupo kambi sio nini na nini.
Sawa, nafikiri tutawasiliana na sisi, sio kwamba nafikiri hatujawahi kukataa kufanya interview. Ya, ni muda tu kwa sababu sisi tuna kazi nyingi. Mfano kama mimi nafanya kazi zaidi ya 4. Kwa unakuta muda mwingi niko busy na kazi. Sio simu yako tu, simu nyingi na kwa sipokei. Ni kwa sababu ya ubusy, sio kwamba nakuwa napenda.
Sawa, zungumza basi na mashabiki hapo, waambie chochote kuelekea 2025 kwenye msimu mpya wa Siri ya Huba.
Okay. Mimi mashabiki zangu kwanza nawapenda sana. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini msichoke kuendelea kutufuatilia katika platform zetu zote. Mimi napatikana kwa jina la RK Tunga kwenye Instagram account yangu, lakini pia TikTok natumia RK Tunga, Facebook natumia RK Tunga, lakini channel yangu ya YouTube inaitwa RK Movies. Kwa hiyo kazi ziko nyingi, Siri ya Huba inakuja season 2, lakini kuna kazi zingine nyingi sana zinakuja. Tujiandae siku ya Ijumaa ambapo tunakwenda kushusha kazi ambayo tulikuwa tukisubiri muda mrefu kwenye chaneli ya Chinga Media. Kwa hiyo nawapenda sana na ninaomba tuendelee kufuatilia. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akijalia uzima, basi mtaniona tena kwenye Siri ya Huba.
Yes, bwana, ni mazungumzo mafupi na matamu na ndugu yangu hapa RK, mmoja kati ya vijana ambao wameamua bwana kuifanya sanaa kama ndo maisha yao. Wamejikita nguvu nyingi na akili nyingi na mawazo mingi kwenye kuhakikisha kwamba sanaa inakwenda zaidi na zaidi. Mengi nimezungumza, lakini nitamani ufanye kitu kimoja. Hebu tuambie kwenye comment hapa, vipi ambavyo unafurahishwa na vile ambavyo RK anaigiza ama RK anafikisha sanaa ambayo Mungu amemjalia. Kuanzia siku ya kwanza tangu ulipomuona kwenye kazi ya Wrong House, kama ni huko na kama kwenye kazi yoyote, hebu tuambie. Kuna Wrong House, kuna Kiume, kuna Siri ya Huba, kuna nyingine nimesahau.
Bosi Mchawi.
Kuna Bosi Mchawi. Yes, tuambie vile ambavyo RK amekufurahisha kwenye uigizaji wake. Tunafahamu kwamba msafara wa mamba na kenge hawakosi. Kama kuna namna ambavyo RK amekukwaza kwenye uigizaji wake kuanzia kwenye kazi ya kwanza ambayo umeitazama mpaka sasa, hebu pia mwambie kwenye comment hapo, bwana, hivi ulivyofanya mimi sijafurahishwa. Kama kuna namna yoyote ambayo anaweza akajifunza kupitia comment yako, bila shaka atakwenda kujifunza. Mimi nikwambie tu, kazi yangu ni kutafuta interview, kukupostia wewe. Kazi yako ni kutazama, kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Usisahau kuna kazi mpya kama nilivyosema hapa ambayo inatoka siku ya Ijumaa, inapatikana kwenye YouTube channel ya Chinga Media. Vivyo hivyo jiandae kwenye Siri ya Huba msimu wa pili, tamthilia ambayo imejaa mapenzi, mahusiano, visa, kuibiana wanawake na kila kitu kimesheni humo. Kama bado hujaitazama, nikwambie tu ya kwamba unapitwa na vitu vingi sana. Inapatikana kunako YouTube channel ya RK Movies. Nenda kaitazame kuanzia episode ya kwanza mpaka 35 kunako season 1. Till next time.